Harrison Mwilima. Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA imeendelea kutoa tahadhari kwa wananchi wake juu ya ujio na mwenendo wa kimbunga Jobo kilichopo bahari ya Hindi kaskazini mwa kisiwa cha Madagaskar, ambapo kimbunga Jobo kimeendelea kuimarika na kusogea kwenda uelekeo wa maeneo ya pwani ya nchi hiyo na kutajwa kuathiri mikoa ya pwani. Salma Mkalibala na taarifa zaidi.
Kulingana na taarifa iliyotolewa leo mchana na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya hali ya hewa Agnes Kijazi kwa waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, hadi kufikia usiku wa kuamkia kesho Aprili 24, kimbunga hiko kinatarajiwa kuwa umbali wa takribani kilomita 235 mashariki mwa kisiwa cha Mafia na baadaye mchana wake kuwa umbali wa takribani kilomita 125 mashariki mwa Mafia. Amesema kimbunga Jobo kimeambatana na upepo mkali unaofikia kilomita 90 kwa saa na mwelekeo wake ni katika pwani ya Kilwa na Dar es Salaam, na hadi kufikia kesho kimbunga kitakuwa kimesogea zaidi na kasi ya upepo inatarajiwa kufikia kilomita 70 kwa saa. Aprili 25 upepo utafikia kasi ya kilomita 60 kwa saa. Mawimbi makubwa baharini pamoja na ongezeko la mvua kwa maeneo ya ukanda wa pwani vinatarajiwa kujitokeza. Maeneo yanayotarajiwa kupata athari za moja kwa moja kutokana na kimbunga Jobo ni pamoja na mikoa yote ya pwani ikiwemo kisiwa cha Mafia, mikoa ya Lindi na Mtwara, Dar es Salaam, Tanga pamoja na kisiwa cha Unguja na Pemba.
Kwa hiyo tunataka tu tutoe tahadhari kwa wananchi wote katika ukanda wote wa pwani waweze kuchukua tahadhari hii ya upepo mkali ambao unatarajiwa hasa kipindi hicho ambacho kimbunga sasa kitakuwa kimetua hii tarehe 25.
Hata hivyo, uwepo wa kimbunga Jobo unatarajiwa kuendelea kutawala na kuathiri mifumo ya hali ya hewa nchini na kusababisha ongezeko la vipindi vya mvua kwa maeneo mengine yaliyo mbali na ukanda wa pwani ikiwemo ukanda wa Ziwa Victoria. Aidha, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya hali ya hewa amewataka wananchi wanaotumia bahari kuchukua tahadhari kwa kuwa kumejitokeza hali ya upepo mkali na mawimbi makubwa baharini na kushauriwa kusitisha shughuli zao za baharini hadi pale hali hiyo ya kimbunga itakapopita, sambamba na kufuatilia na kuzingatia taarifa za utabiri kutoka kwa mamlaka ya hali ya hewa.
Tayari kuna mawingu ambayo yamejijenga katika maeneo ya Ziwa Victoria. Kwa hiyo kadiri kimbunga kinavyoendelea kusogea, tunatarajia pia maeneo yaliyoko magharibi yataweza kupata athari kwa maana ya kuwa na vipindi hivi vya mvua kubwa.
Kutokana na uwepo wa taarifa hizo ambazo zilianza kutolewa tangu Aprili 21, DW imezungumza na baadhi ya wakazi wa mikoa ya Lindi na Mtwara na kuhoji juu ya tahadhari wanazozichukua.
Sababu sipo na familia yangu. Kwa hiyo nimewasiliana na familia yangu wachukue tahadhari kama tulivyoambiwa, kesho na kesho kutwa pengine tutasitembea, tusitoke nyumbani.
Wazazi wawe makini kwa watoto kuwa balansi.
Licha ya kutolewa kwa tahadhari, lakini wananchi walio wengi hawatambui kinachoendelea juu ya kimbunga Jobo.
Sijui chochote tu, labda nipe ufumbuzi zaidi.
Sina taarifa yoyote, maana toka juzi nipo kwenye shughuli zangu, kwa hiyo sijapata taarifa yoyote.
Kutoka Mtwara nchini Tanzania, ni Salma Mkalibala wa DW.
DW tunavuma kwa kishindo.